Maneno ya dhambi ilianza namna gani? Ilianza wakati Shetani alimwendea mke wa Adamu anaitwa Eve na akamdanganya. Kutoka kitabu cha Mwanzo 3 kuanzia mstari wa 4 hadi 6 unasema hivi. Then the serpent said to the woman, na shetani akamwambia mwanamke, you will not surely die, hakika hautakufa. For God knows that in the day you eat of it, your eyes will be open. Mungu anajua ya kwamba ile siku utakayokula, yani hii matunda ambayo alikukataza, yani macho yako yatafunguka, and you'll be like God, knowing good and evil. Utakuwa kama Mungu ukijua wema na ubaya. Shetani aliambia Eve ya kwamba Mungu aliwadanganya. Yaani Mungu hawezi akadanganya. Lakini shetani hapa, kwa sababu yeye ni muongo na baba ya uongo, alimwambia hivi ya kwamba haya matunda ukiyala utakuwa kama Mungu. Bwana asifiwe sana. Utaweza kujua mema na mabaya. Hebu tuangalie, Biblia inaendelea kusema hivi. So when the woman saw that the tree was good for food, wakati mwanamke aliona ya kwamba hii mti ni mwema kwa chakula kwa sababu ya chakula, that it was pleasant to the eyes, na inapendeza macho. Hallelujah. And tree desirable to make one wise. Mti ambao unaweza kufanya uwe na hekima. She took of its fruits and ate. Alichukua tunda lake na akala. She also gave her husband with her and he ate. Na pia akampatia bwana yake na naye pia akala. Bwana asifiwe sana. Unaona hivyo? So what was the temptation of Eve? Yaani hapa Eve mke wa Adam alikuwa ametemptiwa namna gani? Alikuwa amemtii Mungu au alikuwa amtii shetani? Lakini yeye akaamua anamtii shetani. Alikuwa na the lust of the flesh, yani alikuwa na tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili kwa sababu aliona matunda ni mazuri sana kwa kula. Yani mwili wake ulikuwa unatamani haya matunda. Number 2, the lust of the eyes. Aliona yani tamaa ya macho. Mti huyu uko unapendeza kabisa kwa macho yake. Okay? The pride of life. Yani akaona yani atakuwa na kiburi cha maisha. Yani atakuwa hekima, atakuwa na anajulikana sana. Bwana asifiwe sana. Then baada ya Adamu na Hawa kula matunda ambao Mungu aliwakataza, ni kitu gani kilitendeka? Yani what happened to the woman? Mungu aliwaambia kutokana na kitabu cha Mwanzo 3 kuanzia 16 hadi 19 inasema hivi. To the woman he said, kwa mwanamke akasema, I will greatly multiply your sorrow and your conception. In pain you shall bring forth children. Your desire shall be for your husband and he shall rule over you. Alimwambia ya kwamba atakuwa na uchungu katika kuzaa watoto. Na ni kweli wanawake wanakuwa na uchungu katika kuzaa. Wakienda kuzaa lazima unasikia uchungu mwingi sana. Kwa nini? Kwa sababu alikula matunda Mungu alimwambia asikule. Hiyo ni ile punishment, ile thawabu Mungu alimpatia mwanamke. Bwana asifiwe sana. Na kwa Adamu alimwambia, because you have eaten you have heeded to the voice of your wife, kwa sababu umesikiliza sauti ya bibi yako, and you have eaten from the tree which I commanded you, saying you shall not eat of it, na umekula kutoka kwa mti ambao nilikwambia usikule matunda yake. Cursed is the ground for your sake. Then dunia imelaaniwa. Dunia imelaaniwa kwa sababu yako. In toil you shall eat all the days of your life. Yani utakuwa unaenda na huku na huku, unatoa jasho, unafanya hiki ndio upate kila kitu maishani mwako yote. Both thorns and thistles it shall bring forth for you, and you shall eat the herb of the field. Yani ile miiba. Unajua ukitembea tembea hapa unapata miiba. Miti ambayo iko na miiba imetengenezwa kwa sababu ya Adam na Hawa. Kwa nini? Alikula matunda mke wake alimpatia kule, na Mungu alikuwa amemkataza. Kwa hivyo ndio sababu miiba inatudunga, damu inatoka, tunasikia uchungu. Ni kwa nini? Mungu aliweza kutulaani kwa sababu ya hiyo dhambi yao. Biblia inaendelea kusema hivi, in sweat of your face you shall eat bread all the days or until you return to the ground. Yani utatoa jasho. Jasho itatoka katika uso wako ili ukaweze kupata chakula maishani mwako mote, au kutoka kwa hii dunia ambayo nimekupatia. Kwa sababu for out of it you were taken. Wewe ulitoka kwa dunia au kwa mchanga. For the dust you are, wewe ni mchanga, and to the dust you shall return, na kwa mchanga utarudi. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio ile consequences Ningetaka tuangalie kabla ya Adamu na Hawa kula matunda walikuwa na kaaje. Kwanza walikaa katika paradise. Hawakuwa na, yani walikuwa na raha mstarehe. Hawakuwa na kitu, yani walikuwa na kila kitu kimepewa, walipewa na Mungu. Hawakuhitaji chakula, hawakuhitaji maji, hawakuhitaji mahali pa kulala, hawakuwa na njaa, hawakuwa na magonjwa, hawangeweza kufa hata kimwili au kiroho. Hawakuwa, those things were not there. Walikuwa na ile control juu ya wanyama wote. Na Mungu ndiye alikuwa baba yao, Bwana asifiwe sana. Walikuwa na mamlaka juu ya hapa duniani. Na pia hakukuweko na kile kinaitwa kifo cha kiroho na kifo cha kimwili. Hakukuwa na magonjwa na maradhi, hakukuwa na dhambi ya kila aina, hakukuwa na njaa au umaskini. Bwana asifiwe sana. Lakini baada ya kula matunda kitu kilitendeka. Ile kifo cha kiroho kilikuja na pia kilo cha kimwili kilikuja kwa sababu ya hiyo dhambi. Na Adamu na Hawa walifukuzwa kutoka kwa shamba la Edeni. Kwa hivyo sasa ilikuwa hivi: kile watakachokula, kile watakachovaa, mahali watakapolala, chochote kile ilikuwa ni juu yao, shauri yao, kwa sababu walimwasi Mungu na akawafukuza. They had no provision. Walikuwa sasa waanze kuhustle, waanze kufanya kazi kwa bidii, ili wakapata chakula, wakapate maji, wakapate mahali pa kulala, hata wakapate nguo. Na ile kazi ya shetani ilikuwa juu yao, magonjwa ya kila aina yakaingia, laana za kila aina, dhambi ya kila aina ilikuja juu ya maisha yao. Na tena Mungu hakuwa baba yao tena. Baba yao alikuwa ni shetani. Yaani walitoka kuwa baba ni Mungu ni baba yao, wakawa sasa shetani ndio baba yao. Na walikuwa chini ya mamlaka ya shetani. Na wakaanza kuabudu sanamu. Mungu anatuambia tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Anatupenda sana. Nasema msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 17 na mstari wa 30 unasema hivi, truly these times of ignorance God overlooked. Yaani wakati watu walikuwa hawajui, Mungu hakutaka hata kujua. Bwana asifiwe sana. But now commands all men everywhere to repent. Lakini sasa kwa sababu Yesu amekufa na amefufuka na amekuja kutuokoa, anaamurisha kila mtu akaweze kuokoka. Bwana asifiwe sana. Wokovu ni nini? Ni kujitoa kwa Yesu Kristo au Bwana Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Tukiangalia kitabu cha Hebrews, Waebrania 3 kuanzia mstari wa 7 hadi 11 unasema hivi: Therefore, as the Holy Spirit says, today if you will hear his voice, do not harden your hearts as in the rebellion. Anasema hivi, leo ukisikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa migumu kama wakati wa ile wakati wana wa Israeli wakiwa huko jangwani walikuwa wanakataa kumtii Mungu. In the day of trial in the wilderness, yaani wakati wa ile siku ya trial katika jangwani, where your fathers tested me, tried me and saw my works 40 years, 40 years. Yaani mahali ambapo wazazi wetu walipokuwa wakitoka Misri kuendelea Kanaani walikuwa wanamjaribu Mungu, wakakataa kumtii Mungu, na wao kwa kweli walimuona kwa sababu waliangamia huko jangwani. Na kuambia si wote waliingia katika Canaan, ni wale tu walikuwa na miaka chini ya 20, hao ndio waliweza kufika, na Joshua na Caleb. Wengine waliangamia wapi? Jangwani. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi zao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Therefore I was angry with them and with that generation and said, they always go astray in their hearts, and they have not known my ways. They have not known my ways. Yani Bwana asifiwe sana. Yeye mwenyewe alijuta, badala ya kumtii au kutaka kumtii, lakini wakajua Mungu, walimjua Mungu wakati ule. So I swore in my wrath, they shall not enter my rest. Akaweza kuswear katika moyo wake ya kwamba hakika hawatafika mahali ambao wataweza kupata yani pumziko, yani Canaan. Bwana asifiwe sana. Mungu anaongea na mimi, anaongea na wewe. Anasema kwamba tukimtii Yesu Kristo, tukimwamini Yesu Kristo, tutaweza kuingia katika rest yake. Tutapata uzima wa milele. Lakini tukikataa, Biblia inasema kwamba kama vile alifanyia wana wa Israeli wakiwa jangwani, atatufanyia hivyo tukikataa kumwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yaani dhambi ya wana wa Israeli ilikuwa nini? Yaani waliweza kufanya mioyo yao kuwa migumu. Hawakuweza kumwamini Mungu. Waliweza kukataa kumtii Mungu. And they walimjaribu Mungu na wakaanza kuabudu Miungu mingine. Na Mungu alifanya nini? Yaani wale wote waliweza kufa jangwani. Alihakikisha kwamba wote waliangamia jangwani isipokuwa wale ambao nimekuambia. Wale walikuwa na miaka zaidi ya 20, amini chini ya 20. Bwana asifiwe sana. Na wewe sasa, wewe ambao unatazama, nataka kuambia hivi. Mungu ameahidi ya kwamba kupitia Yesu Kristo unaweza kupata uzima wa milele. Na wokovu ni kipawa kutoka kwa Mungu. Si wewe ukaikafanyie kazi, hapana. Anasema ni kipawa cha Mungu. Ni kuamini tu unapata wokovu wako. Anakuambia usifanye moyo wako kuwa mgumu. Muamini Yesu Kristo. Unaweza kuzaliwa namna gani? Biblia inasema kitabu cha Warumi 10:9, kwa kuwa ukimkiri Yesu kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Bwana asifiwe sana. Naamini ya kwamba umesikia neno la Mungu na ungetaka kupea maisha yako Yesu Kristo. Ningetaka kukusaidia kupeana maisha yako kwa Yesu Kristo. Omba ombi hili nyuma yangu. Baba uliye mbinguni, nimesikia neno lako. Najua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimekuwa mtumwa wa shetani. Haleluya. Yesu alikufa kwa ajili yangu. Naamini ya kwamba uliweza kumfufua kutoka kwa wafu. Nisamehe dhambi zangu zote. Niokoe sasa. Nioshe kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Nimejipeana kwake Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kunikomboa kutokana na utumwa wa shetani. Asante kwa kunipatia Roho wako Mtakatifu. Sasa mimi ni mwana wako. Baba uliye mbinguni, angamiza nguvu zote za shetani maishani mwangu. Niponye magonjwa yangu yote. Nikomboe kutokana na tabia zangu mbaya. Nikomboe kutokana na laana maishani mwangu. Nikomboe kutokana na maneno mabaya ambayo yamenenwa juu ya maisha yangu. Ondoa umaskini maishani mwangu. Ninaamini ya kwamba kwa kupigwa kwake Yesu Kristo nilipona. Yesu Kristo ameangamiza kazi za shetani maishani mwangu. Mimi nimebarikiwa. Mimi ni tajiri na niko na utajiri. Asante kwa kujibu maombi yangu. Naomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ninakuomba sasa, kwa sababu umepeana maisha yako kwa Yesu Kristo, tafuta kanisa ambayo inaamini Biblia, uende pale ukaambie wale ambao ni wakuu wa kanisa, wale ambao wako kanisani kwamba umeokoka na ungetaka kusaidie kukaa katika wokovu. Asante kwa kusikiliza hii message kutoka kwa Agape Global Evangelism. Hii ni Evangelistic and Teaching Ministry.